Social media imekuwa ni a part and parcel of current status of life now.
Our life kabisa.
Lakini tuiangalie from the other angle kwamba there's something called hobbies. Kuna watu kila mtu ana hobby mbalimbali. Sultan anapenda kitu fulani, Al-Akh Ibrahim, Bilal pia anapenda kitu fulani. Sasa nafikiri most of them wanakuwa influenced na hobbies zao.
Ndio.
Kuna watu wanapenda mziki, kuna watu wanapenda football. Sasa akiingia katika social media pale anaenda kumtafuta mtu ambaye amebobea sana katika ile fani ambayo labda hobby yake.
Ronaldo.
Lakini sasa swali ambayo mtu ambaye ama Muislamu anafaa kujiuliza ni kwamba je, hobby ambayo niko nayo na position of Islam regarding this particular hobby iko wapi na wapi?
Naam.
Sasa mtu akiweka katika mizani akaangalia, kwa mfano kama mimi ndio nampenda kweli, ni mwanadamu, kuna influence, anaweza kupendezwa naye kulingana na whatever anafanya ama ile hobby ambayo amefanya nini, ame specialize in.
Kweli kabisa.
Sasa kitu ambayo nafaa kujiuliza mimi kama mtu ambaye hakutaka kufuata mtu kama yule, je, hii interest ambayo niko nayo Uislamu unasemaje kuhusiana na? Sasa nikishakuwa na ile swali kisha nijibu kwamba whatever, kama kwa mfano kama ni mziki, wacha tule mfano mziki.
Kabisa.
La shaka hakuna mtu asiyejua kwamba mziki ni haram katika Uislamu.
Kweli kabisa.
Sasa inabidi mimi ni swallow my pride, nijiweke chini ili niambatane na mafundisho ya Uislamu.
Ndio.
Kama ni masuala ya muziki niachane nayo na nimwombe Mwenyezi Mungu anipatie kitu kizuri.
Kabisa. Naam.
Nafikiri pia ni katika mafunzo ya Uislamu kwamba yoyote ambaye anaacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu anampatia kibora zaidi kuliko kitu alichokiacha.
Sah. Zaidi kabisa. Kabisa. Naam.